Vazi pekee ambalo linakunyima kutonyoa kiduku, kutokula barabarani, kutopanda baskeli, kutokimbia kimbia ovyo barabarani ni suti. E bwana Saidi Gadson Saidi, that is my name. Na nimekutana na fundi ambaye anaweza akakutoa ukaenda ikulu, ukaenda ikulu ya Marekani, ukaenda sehemu kokote duniani na kuheshimiwa. Unajua vazi zuri na kufanya uheshimiwe. Unajua suti inaweza ikakufanya uonekane kwamba una milioni mfukoni, kumbe una mia. Nimekutana na fundi. E bwana fundi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ramadhani Mpemba.
Juma Ramadhani.
Mpemba.
Hebu tueleze wewe ni fundi wa design gani? Unashona vitu gani hasa? Ni suti pekee au unashona mavazi ya mwanaume, mwanamke, kote kote?
Tumeelemea upande wote. Tumeelemea kwenye suti, tumeelemea kwenye vitenge kwa ajili ya kina mama, tumeelemea kwenye aina mbalimbali za nguo kama vile mashati na kadhalika. Vyote tunapiga.
Kiongozi gani hapa Tanzania ambaye unatamani ukipewa fursa ya kumshonea utamtoa vizuri, vizuri akaonekana vizuri zaidi ya sasa hivi anavyoonekana?
Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli naweza kumtoa. Na hata hivyo yeye mwenyewe amesema kuwa tusinunue nguo kutoka kwa nje ya nchi, kwa sababu sisi wenyewe tuna uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Nje ya nchi.
Kwa hiyo nikipata chance, akipenda yeye mwenyewe, naweza kumshonea.
Ni kiongozi gani ambaye mpaka sasa hivi tunajua wewe ni fundi mzuri sana? Ni kiongozi gani ambaye ushawahi kumshonea katika ufundi wako?
Viongozi wengi sana, kama rais wa Kenya, nishapata opportunity, nishawahi kumshonea mashati mazuri ya Kiafrika, nishawahi kutengeneza naye.
Ilikuwa kuwaje mpaka ukaenda ukamshonea rais wa Kenya?
Nilikuwa nafanya kazi kule, nishafanya kazi muda mrefu kule, nishafanya kazi muda mrefu kule kwenye kampuni moja, ndo nikapata opportunity moja, kamshonea ndugu yake, sikujua kuwa ndugu yake, kamshonea mke wake kapenda na yeye mwenyewe kapenda, kwa sababu mke wake nilimshonea nguo ya kitenge nzuri kabisa, kamshonea nguo ya kitenge na mme wake nikamshonea shati. Hasa walivyo katika ile pita pita walivyokutana na mzee, ndo akapenda, ndo akaniambia huyu alikushonea nguo nani? Akasema bwana, kuna Mtanzania mmoja hivi na hivi anajua kushona. Ndo hapo nikapata opportunity ya kuitwa na nikamshonea.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukafanya kazi ukamfanyia mtu kazi nzuri, kumbe hujui kwamba ni ndugu wa kiongozi mkubwa. Ulifanya hivyo kwa kutojua, lakini ukajikuta umeangukia sehemu ambayo ni nzuri, kumbe umemshonea ndugu yake na Kenyata, na ukapata nafasi ya kwenda kumshonea Kenyata.
Ndio nishawahi hiyo, na sikujua kabisa, ni kama ndoto niliikuta tu naibuka Ikulu. Ndo hapo tukaanza process huku na huku huku na huku, nikamshonea, nikawa namshonea.
Hivi ulipofika siku ya kwanza pale unaitwa pale Ikulu, uliamini kwamba unaenda kukutana na mtu kama yule mkubwa wa nchi, ni citizen wa kwanza kwenye nchi ya Kenya? Ulijua kwamba unaenda kukutana naye?
Hapana, hapana. Na hata nilivyoonana naye sikujua kuwa ni yeye, kwa sababu kasema kweli ndo mimi.
Sema unafananisha au inakuwaje?
Sikuamini. Nafananisha, lakini ni kweli, si uongo, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni yeye. Ndo nikamfanyia kazi, ndo nikajua ni yeye. Sawa kabisa.
Hivi ni suti. Suti unaweza ukaishona kwa siku ngapi?
Suti nzuri kabisa. Naweza kuishona kwa siku mbili. Suti nzuri ya kuendea kula chakula sehemu ya nyota tano. Siku mbili naweza kuishona.
Siku mbili. Na vazi la mwanamke, tunajua wanawake wana mavazi mengi, nao unashona kwa siku ngapi?
Mavazi ya wanawake kusema ukweli niko na utaalamu nayo sana. Kwa hiyo kwa siku moja naweza kushona vazi zuri kabisa, mtu akavaa akapendeza.
Unaona jinsi nilivyopendeza hivi? Mtaalamu ndio kanitengeneza. Unaweza ukafika ukatengenezwa usiamini, watu wakakupa respect, wakakuomba maji njiani, kumbe mwenyewe wewe una 50 mfukoni. Huyu ni fundi ambaye anapatikana hapa maeneo ya mjini kati.
Eze, ni kitu gani ambacho tukifahamu kwako fundi mzuri? Ulishawahi kumshonea rais wa Kenya na umetamani kumshonea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, wanamuita JPM. Ni kitu gani ambacho tukifahamu kutoka kwako?
Kusema ukweli, mimi ni fundi mzuri, nashonea watu aina mbalimbali, wengi nashonea. Kwa hiyo mtu akija naweza kumtolea kitu kizuri sana, kitu kizuri sana. Kama kwa mfano sasa hivi kusema ukweli mavazi sasa hivi kusema ukweli Afrika mavazi ya Kiafrika sasa hivi ndio yako juu sana. Na hata watu wengi wanachukua sasa hivi vitu vya Kiafrika wanaweka ndani mavazi ya Kiafrika. Mtu akivaa vazi la Kiafrika anapendeza sana, kama ulivyovaa ulivyopendeza, ni zaidi ya suti. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda, watu wengi wanapenda sana, watu wengi wanapenda mavazi ya Kiafrika. Na sasa hivi Afrika imekuwa, yani imepewa kidogo mwanya wa kujitanua, kujiongeza katika kutengeneza mavazi. Na ndio maana hata mheshimiwa akasema kuwa haina haja ya kwenda kununua vitu nje, ingali mavazi yetu tuko nayo hapa Tanzania, mafundi wazuri tuko, ndio hivyo.
Ukitaka kutokelezea vizuri na ukawa na muonekano mzuri zaidi ulionao, unafika hapa kwa fundi Juma akutokelezee, akutengenezee kitu ambacho ni kizuri. Hasa yeye anasema anadili na vitu vya Kiafrika, anakushonea vazi la Kiafrika, anakushonea nguo za kitenge, anakushonea kitu ambacho wanasemaga wenyewe roho inapenda, anakutolea kitu ambacho utakipenda na utadumu nacho. Saidi, that is my name. Ukiniita Mr. Information inakuwa good sana.